Thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all. Jesus paid it all, all to him I owe. Sin had left a crimson stain.
Basi wapendwa, katika jina la Yesu tunawasalimia Jumapili ya leo. Hamjambo? Ikiwa ni Jumapili yetu ya tarehe 12 mwezi wa 4, ningependa tuwakaribishe nyote tunapoenda kumwalika mtumishi wa Mungu Askofu David Kiragu aje kulileta neno la Pasaka wikendi hii. Karibuni nyote tunapoenda kusikiliza neno la Mungu katika jina la Yesu. Amen.
Change the leper's spots and melt the heart of stone.
Wapendwa,
Jesus
mimi ni mwenzenu Askofu David Kiragu, mtumishi wa Mungu katika kanisa la Free Pentecostal Fellowship in Kenya, lakini ninahudumu hapa Ukunda, Kwale County, na tunashukuru Mungu kuwa hapa. Hii ni weekend ya Easter, ni Pasaka, na tunawakaribisha nyote katika siku hizi za Pasaka ili Mungu atubariki pamoja weekend hii. Na ninaomba tuombe ili tuendelee na ibada yetu katika neno la Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ni wakati kama huu ulionyesha upendo wako mkuu, wakati Yesu mwanao alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, na kutokana na kifo chake tumeona faida kubwa, na tunakushukuru kwa sababu ya yote umetutendea. Tumepata amani mioyoni, hofu umeiondoa na mengi umetutendea. Tunapoenda kulisoma neno lako, tunaomba Bwana ukatusaidie, uwe pamoja nasi na ukaongee na kila roho ambayo itasikia hili neno, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mkombozi tumeomba na kuamini, amen. Weekend hii ni weekend ya Pasaka, na Pasaka ndiyo inaleta ukombozi. Ilianza kule bustani ya Edeni, wakati Mungu mwenyewe baada ya mwanadamu kuasi Mungu, Mungu mwenyewe akachinja mnyama na akaua mnyama ili afunike mwanadamu uchi yake iliyoletwa na hali hiyo ya kuasi. Kutoka hapo tunaona Pasaka tena imekuja kuonekana kule Misri, wakati Musa kwa agizo la Mungu aliambia wana wa Israeli kila nyumba wachinje mwanakondoo, wamchome na moto na wakule nyama zake, na baada ya kukula nyama, damu waliambiwa ya kwamba waipake kwa milango ili wakaepukane na malaika wa kifo. Wapendwa, damu ndiyo inatuletea wokovu. Kwa kuamini ya kwamba hiyo damu ilimwagwa ikiwa na sababu, na sababu kubwa ni ili mwanadamu akapate kuokoka. Yesu alikufa kwa ajili yetu na kwa ajili ya dhambi zetu, na ndiyo katika hata nyimbo zetu tunaimba na kusema, sioshwi dhambi zangu ila damu hiyo ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu ndiyo inatuosha, na bila hiyo damu hatuwezi kupata amani na hatuwezi kufanya chochote. Damu ndiyo inatusaidia. Wapendwa, ningetaka tuangalie, tungesoma maneno saba ya msalabani, lakini nitasoma ama tutaangalia machache yale Yesu mwenyewe alisema akiwa msalabani. Tunaanza kuangalia kule bustani ya Gethsemane.
Neno linatuambia ya kwamba usiku ule alisalitiwa, alienda pale Gethsemane na akaomba maombi na akaugua sana katika maombi akiomba, kwa sababu alijua msalaba uko mbele yake na angekutana na msalaba kwa njia ya maombi. Kaenda akaomba, na katika maombi yake hapo Gethsemane akasema ya kwamba si vile mimi ninapenda, ila tu ile wewe Mungu unapenda. Kwa hivyo mapenzi ya Baba itendeke, mapenzi ya Baba ipate nafasi. Kwa hivyo mara nyingi wapendwa, ni vizuri kufika hapo. Sisi wenyewe mapenzi yetu tunaiacha ili tuyafanye mapenzi ya Mungu. Katika Yohana 4 aya ya 34, Yesu aliletewa chakula na wanafunzi wake na wakamsihi akule. Alipokuwa anahubiria yule mwanamke Msamaria, na yeye mwenyewe akasema, chakula yangu ni kufanya mapenzi ya yule aliyenituma na tena kumaliza kazi ya yule aliyenituma niifanye. Kwa hivyo kufanya mapenzi ya Mungu kwa Yesu ilikuwa ni muhimu sana. Kwa hivyo wapendwa, pale Gethsemane tufike hapo, tuweke mapenzi yetu chini ili mapenzi ya Mungu yakaweze kutendeka. Mengine inaweza kuwa ni ya kukufinya, lakini mapenzi ya Mungu yatimie. Neno la kwanza katika msalabani lile mwenyewe katika Luka Mtakatifu 23 aya 34, yeye wakati alipelekwa pale kusulubishwa na wakati alipigiwa mishumari, yeye akiwa hapo aliomba na akasema, Baba, wasamehe, hawajui watendalo. Wakati kama huu ambao ni wakati mgumu, ni vizuri kujiangalia mioyoni mwetu, kwa sababu pamoja na kusuguana na korona, ni vizuri mioyoni mwetu tujiangalie vizuri, kwa sababu ni vizuri tuwe na moyo wa kusamehe. Kama pengine kuna mtu unabeba maishani mwako, wewe na upate nafasi ya kumsamehe, kwa sababu Yesu alituonyesha hali hiyo ya kusamehe. Na kama vile ombi linasema tusamehe wengine makosa, na tukaomba Mungu atusamehe makosa yetu kama vile tunasamehe wale ambao wanatukosea. Kwa hivyo nasi tuwe watu wa kusamehe. Neno la pili, hapo hapo akiwa msalabani, neno linasema ya kwamba alisulubiwa pamoja na wengine wawili ambao walikuwa ni waasi, na mmoja wao akamtukana Yesu, akamtusi na akasema, unaokoa sasa, jiokoe na utuokoe sisi wenyewe. Lakini mwingine akasema, sisi tumewekwa hapa msalabani kwa makosa yetu, lakini huyu hana hatia, huwezi kumuogopa Mungu? Alafu akaambia Yesu, Yesu, unikumbuke ukifika katika ufalme wako. Naye Yesu akamwambia, leo hii utakuwa pamoja nami. Wapendwa, hili neno ambalo leo ni muhimu sana maishani mwetu, kwa sababu kesho inakuwa kwa sababu ya leo, na bila leo hakuna kesho. Huenda ikawa hii shida hata ya korona imekuja ikusogeze kwa Mungu. Wengine watamtukana Mungu, wengine watasonga kwa Mungu. Na ndio tuna wimbo unasema namba 117 katika Tenzi za Rohoni, tufani inapofuma, stanza ya pili na ya nne ni muhimu sana. Kwa hivyo kunaweza kuwa na shida kama hii imekuja ya korona, inaweza kusogesha wengine kwa Mungu, wengine watanyenyekea kwa Mungu, na wengine wenye kiburi watatukana Mungu na wataona kama Mungu amewaonea. Lakini wapendwa, Mungu hakuna mtu anaonea. Hili jambo limekuja ili wengine wazidi kunyenyekea na kuutafuta uso wa Mungu. Lakini ningewahimiza wapendwa, wakati kama huu isiwe ni wakati wa kuona kama Mungu ametuonea na ni kama Mungu hatupendi. Mungu anatupenda, na wakati kama huu anaita watu kwake, wewe na mimi anatuita kwake. Korona Isiwe ni ya kutufanya tutoroke Mungu zaidi, lakini tumkaribie. Kwa hivyo kama hivyo neno linasema leo, leo inaweza kuwa ni yako na kesho utakuwa na furaha. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri tujue ya kwamba kuna leo na kuna kesho, na leo ni ya muhimu sana kama vile nimesema. Neno la tatu ni katika Yohana 19 aya ya 26. Na ni wakati Yesu alipokuwa hapo msalabani, akatazama akaona mama yake na akaona mtume wake anaitwa Yohana. Na yeye akamwambia mama yake, "Mama mpendwa, mwanao ndiye huyu." Na akaambia Yohana, na wewe mamako ndiye huyu. Na kutoka hapo neno linatuambia akamchukua Mariamu Yohana na akaenda kukaa naye. Hapa Yesu alikuwa anatuonyesha ni vyema kujali wazazi wetu na kujali wanaozeeka. Mambo mengine ambayo yanaendelea inashtua, kwa sababu kama siku hizi watu hata wanakufa vifo ambavyo haistahili, kwa sababu neno linasema umuheshimu mzazi wako ama uheshimu wazazi wako ili siku zako zikaweze kuongezeka. Neno la mwisho ni hili, Yesu mwenyewe alisema, "Mungu wangu, Mungu wangu, mbona waniacha?" Vita ilipochacha katika msalabani, na kwa kweli mambo yakawa magumu, akaachwa na watu wote, hakuna mtu alibaki pamoja naye. Lakini akiwa hapo akasikia hali ya upweke, kwa sababu alibaki peke yake. Na vita ikawa kwa mwili na hata kwa roho, huzuni ikawa nyingi na shida zikawa nyingi hapo msalabani. Ndiyo sababu akalia, kwa sababu ya upweke, kwa sababu alijisikia ameachwa peke yake. Akasema, "Mungu wangu, Mungu wangu, mbona waniacha?" Hii kilio ya msalabani ni kwa ajili yako na ni kwa ajili yangu. Tunakumbuka ya kwamba alipigwa mijeledi, na neno linasema kutokana na mapigo yake tumepona. Na nikimalizia wapendwa, huyu Mungu anakupenda, huyu Yesu anakupenda, na ndiyo sababu alijitoa akafanyika Pasaka kwa ajili yako. Na neno linasema ya kwamba Yesu ndiye Pasaka yetu. Kwa hivyo wapendwa, nikiwaacha nawaambia Mungu anatupenda, na Pasaka inamaanisha wokovu, na bila Pasaka hakuna wokovu. Mungu wa uzima awabariki na Mungu awe pamoja nami. Amina. Na tushukuru. Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako kuhusu Pasaka. Tunakuomba ukatubariki na ukabariki nchi yetu na wale wote ambao wana shida ya magonjwa na maradhi ya aina mbalimbali. Tunaomba kwa sababu ya mapigo yako Kristo ukapate kuwaponya. Tubariki na utusaidie, na ni katika jina Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
My beautifier, you've taken away the shame, taken away the pain.
Wapendwa, kama vile tunajua ni wakati wa Pasaka, tutashiriki katika meza ya Bwana.
You made my life so beautiful. My beautifier, taking away the shame, taking away the
Tunaposhiriki katika meza ya Bwana, tunakumbuka kifo chake, na tena tunakumbuka yule aliyekufa msalabani atarudi katika dunia hii. Na kwa hivyo tutashiriki meza ya Bwana pamoja pale mlipo, na ninaamini ya kwamba tutafuata vizuri. Na tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya meza hii ambayo tunaenda kushiriki. Bariki huu mkate na ubariki kikombe tunapoenda kushiriki, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Kwa maana mimi nilipokea kutoka kwa Bwana yale niliyowapa ninyi, kwamba Bwana Yesu usiku ule alipotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ambao ni kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Huu ndio mkate Kama vile Yesu aliuchukua na akaumega na akawapa, akasema ni kwa ajili yenu. Kwa hivyo kila mtu achukue mkate na ashike na mkono, tugojeane ili zote tukule pamoja. Okay, tunaweza kula pamoja. Vivi hivi, baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlipo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mnatangaza mauti ya Bwana mpaka ajapo. Kila mtu achukue kikombe. Ningesema zote tunywe pamoja, tukijua ya kwamba hiyo damu iliyomwagika msalabani ndiyo inatuokoa, na kupitia mapigo yake tukapona. Na kwa hivyo hata yale yote yanaendelea kupitia mapigo ya Yesu, tunaamini ya kwamba tutapona, nchi yetu itapona na sisi pia tutapona. Tukunywe zote pamoja katika jina la Yesu. Haleluya, tuombe. Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hiyo umetupatia ya kushiriki katika meza yako. Tunakushukuru kwa sababu mwili wako ulipigwa ili tukapate kupona, na tunaamini ya kwamba kuna uponyaji kwa ajili ya watu wako na kwa ajili ya wote ambao ni wa ulimwengu. Tusaidie ewe Mungu, ili wale ambao wenye kiburi wakashuke na wakanyenyekee, ili nchi yetu na ulimwengu ukaweze kubarikiwa. Tunakushukuru na kusema asanti, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba. Amen. Amen.
Basi wapendwa, Mungu awabariki sana, Mungu awatende mema. Tumelisikia neno la Mungu, maneno ya msalabani ambayo Yesu alizungumza, na tumeshaelezwa jinsi vile tunavyoweza kuapply katika maisha yetu. Bwana awabariki, Bwana awatende mema. Tunawatakia wikendi njema iliyojaa baraka za Mungu. Na kama vile tumezoea kueleza ya kwamba kanisa letu la FPFK linapatikana Ukunda, barabara ya kwenda beach. Kama we ni mkazi wa hapa Ukunda ama jimbo la Kwale, unakuja unashukia kona ya beach, mita 300 kutoka kona ya beach. Ukishapita Cooperative Bank, mkono wako wa kushoto utalipata kanisa letu hapo. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni akapate kuwabariki. Namba zetu za benki za kanisa kwa ajili ya kutoa sadaka na fungu la kumi na sadaka ya shukurani ni hivyo venye mnaziona zimeandikwa ama zimetokea hapo chini ya screen. Unaweza tumia hiyo kama we ni mshirika wa hii kanisa, ama kama we ni mahali popote unaposikiliza na ungependa kuwa sehemu ya baraka kwa haya madhabahu ya kanisa la Ukunda, basi uko huru kufanya hivyo na Bwana atakubariki. Wapendwa, Mungu awabariki sana, Mungu awatende mema. Tunazidi kuwatakia baraka za Mungu na ulinzi wa kiungu juu ya maisha yenu katika wikendi hii tunapokumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo siku ya leo tarehe 12. Sio kwamba alifufuka leo, lakini ni kumbukumbu. Bwana awabariki, Bwana awatende mema, na neema ya Mungu iwafunike na kuwahifadhi katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Taking away the shame, taking away the pain, made my life so beautiful. My